Ukosefu wa karo unaendelea kumhangaisha Dorine Idza mwenye umri wa miaka 15 kutoka kaunti ya Mombasa ambaye bado hajapata fursa ya kujiunga na shule ya upili mwaka huu. Dorine aliyepata alama 310 katika mtihani wa KCPE wa mwaka 2022 na kufadhiliwa katika shule aliyohudhuria katika kaunti ndogo ya Kisauni, anahofia ndoto yake huenda ikazimia kutokana na umaskini uliokithiri familia yake. Familia yake imeomba usaidizi kutoka Wasamaria wema ili kumpa mwanawe fursa ya kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Kibirigwi, kaunti ya Kirinyaga. Gloria Musimbi na zaidi.
Tangu kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2022, Dorine ambaye ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu ameachwa kutafuta njia mbadala ili kuhakikisha ndoto yake ya kujiunga na shule ya upili. Pamoja na babake amekuwa akizunguka mtaani akitafuta kazi duni ili kumwongezea karo ya shule ya kidato cha kwanza. Kama njia ya kujaribu kupata riziki ili kutumia kama karo ya shule, Dorine husaidia jirani wake kuuza alizeti, njugu karanga, mabuyu, sabuni ya kutengenezwa nyumbani na omena.
Nilifaulu kupata 310 katika mtihani wangu wa KCPE. Mpaka sasa bado sijafaulu kwenda shule kwa sababu tulikuwa tujapata hizo pesa za school fees za kwenda huko shule, na nilipoona babangu amekwama, tulijaribu kutafuta basari lakini tulikosa. Ndio nikaamua huyu mwenye anti yangu mwenye hapa saluni na akaamua anipe hii biashara hapa nifanye, alafu ananipa 50 per day. My dream career is to be a doctor in future. Ningependa kusaidia wazazi ama wanafunzi wenzangu wenye wanapitia kwa hii challenge ambayo mimi napitia. Ningependa pia kuokoa maisha ya watu mbeleni.
Sofia Msikoya ambaye ni jirani yake anasema amemtazama Mwadzoya akihangaika kuwalisha na kuwasomesha watoto wake na kuamua kumpa Dorine fursa ya kumsaidia dukani.
Dorine hana mama, yuko na baba peke yake. Na baba ni mtu vile ninavyomjua yuko hardworking, manake pia ako na watoto wengine wawili ambaye anashughulika. Kwa jumla wote ni watoto watatu ambaye anawasaidia. Na kama mnavyoona hana uwezo wa mtoto kuenda shule. Dorine amepita vizuri, anatamani kukuwa na bright future hapo baadaye. Tulikuwa tunaomba kama kuna well wishers wamsaidie hata akiweza kuperform vizuri afike hata university.
Babake Dorine Haxeli Mwadzoya amekuwa akihangaika kuwalisha na kuwasomesha mabinti zake watatu waliosalia tangu mkewe alipofariki mwaka 2017 na mfungua mimba wao muda mfupi baadaye. Aidha, Mwadzoya ana changamoto ya kununua dawa za bintiye Dorine ambaye anaugua ugonjwa wa sickle cell na anahitaji dawa za kila siku.
Nimepitia mambo mengi sana ambayo hata nikieleza sijui niseme nini. Unaona? Saa nyingine unapita mahali unafanya kibarua unachekwa. Unaona? Ikafika wakati nikaanza kuuza majani. Nikaenda kanunua majani, sasa nanunua kwa bei ya wholesale. Nikinunua kwa bei ya wholesale na pia naenda kuuza kama kitu ni shilingi 10 nauziwa shilingi 9 na mimi naenda kuuza shilingi 10. Ile at least ile shilingi ninachanga changa, hiyo ndio ilikuwa inanisaidia kufundisha watoto, inanisaidia kukula na ndio inanisaidia kimaisha. Sasa hivi mtoto wangu amefaulu kwenda shuleni, sina pesa, sina na sina. Saa nyingine hata hicho chakula nipate nile, nikose nilale.
Familia yake haswa imetoa wito kwa Wasamaria wema kumsaidia mwanawe ili aweze kuendelea na masomo yake na kutimiza ndoto zake za kuwa daktari katika siku zijazo. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.